Ubongo ni kampuni ambayo tunatengeneza vipindi vya watoto vya katuni ambavyo vinaenda kwenye TV, ambavyo ni vinaleta elimu burudani kwa watoto wa miaka kuanzia 3 mpaka 14. Na tumeanzia hapa Tanzania mwaka 2014 na tumetengeneza vipindi vya Ubongo Kids na Akili and Me. Watoto wengi sana na familia nyingi wanaangalia na wanapenda hivi vipindi na kila siku wanajifunza. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba watoto wa Afrika wanajifunza kwa lugha zao na wanafundishwa kwa vitu ambavyo ni representative vya mazingira ambayo wanaishi, ili waweze kujifunza vizuri, kwa sababu kujifunza kwa lugha ambayo unaelewa ndivyo mtoto anavyoweza kujifunza vizuri. Kwa hiyo tunatengeneza vipindi vya Kiswahili, lakini pia tunatengeneza vipindi vya Kiingereza ambavyo vinaonyeshwa kwenye TV na radio. Lengo kubwa leo tuko hapa Serena Hotel tunafanya mkutano ambao unaitwa Building Brains kwa Kiingereza, kwa Kiswahili labda tuseme tunajenga ubongo. Na lengo kubwa ambalo tunataka kufanya hapa ni kuhakikisha kwamba wazazi, walimu, watu ambao wanatengeneza labda policies, viongozi mbalimbali wanaelewa umuhimu wa kuwekeza kwa watoto kuanzia wakiwa wadogo. Tulifanya uchunguzi kuangalia, kuna kuwauliza wazazi na watu wengine katika community, watoto wanaanza kujifunza lini? Watu wakasema watoto wanaanza kujifunza wakienda shule, kitu ambacho sio kweli. Watoto wanaanza kujifunza hata kabla ya kuzaliwa. Kwa hiyo tukaona kwamba labda hizi fikra ndizo ambazo zinafanya watu wanakuwa hawaweki umuhimu sana katika kuinvest katika watoto kuanzia age 0, yani ile mwaka, yani mdogo amezaliwa kabisa. Wazazi hawaongei na mtoto, hawafanyi vitu vingi zaidi ya kumlisha na kuhakikisha labda msafi na amekula basi. Hivyo hiyo haitoshi, inabidi tuwekeze zaidi ili kuwapa stimulation na kugrow cognitive development yao, wakue ubongo wao ili waweze kuendelea kukua. I don't know kama mnajua, lakini au watu wengi wanajua, lakini ubongo wa mtoto, actually mtoto anajifunza 90% ya vitu ambavyo anajua katika miaka ile ya kwanza, 3 ya kwanza. Kwa hiyo kama hauwekezi vya kutosha kama mzazi au kama mlezi, unakuwa umechelewa, hauwezi ukaanza tena baadaye, inabidi uanze mapema. Kwa hiyo tuko hapa, tuko na wazazi, tuko na walimu, tuko na viongozi, tuko na watu wa organization mbalimbali ya kuangalia watoto, na tunaongelea haya maswala.
Jina naitwa Craig Furler, ni mkurugenzi mkazi wa shirika la Children in Crossfire hapa Tanzania. Ni shirika ambalo limejikita katika eneo zima la makuzi na malezi ya awali ya watoto wadogo. Children in Crossfire, tukijulikana zaidi kwa mradi wetu Watoto Wetu Tunu Yetu, tunashiriki katika kongamano hili la Saving Brains, la Building Brains, tukishirikiana na Ubongo na wadau mbalimbali ambao wanawekeza katika ile miaka ya awali ya watoto wetu. Naamini kwamba dhamira kubwa la kongamano hili ni kuhakikisha kwamba kuna mwamko mkubwa zaidi wa umuhimu wa kuwekeza katika ile miaka ya awali ya watoto wetu, kutoka pindi ambapo wanatungiwa tumboni mwa mama hadi wanapokuwa katika miaka yao ya awali, ile miezi ya awali, mwaka wa kwanza na ile miaka mitatu ya kwanza kabisa, hadi mtoto atakapotimia umri wa miaka 5, amemaliza kipindi muhimu sana katika ukuaji wake na katika maendeleo yake ya maisha yake ya baadaye. Nifafanue kidogo hapa. Wanasema kwamba asilimia 80 ya ubongo wa binadamu unaumbwa, unatengenezwa katika miaka 3 ya awali ya maisha ya binadamu. Na mtoto akifikia umri wa miaka 5, ubongo wake umekwisha umbwa kwa asilimia 90. Manake, yani tunahangaika na asilimia 10 inayobaki kwa ile miaka inayofuata inayoendelea baada ya kutimiza umri wa miaka 5. Mbona tusihangaike zaidi Tuelekeze nguvu zote katika ile miaka ya awali, kuanzia pale ambapo mtoto yuko tumboni kwa mamake, anasikiliza, anajifunza. Akizaliwa, ile miaka 3 ya awali, ubongo wake unakuwa kwa kasi ya ajabu.